Yes, na karibu, mimi ni Voice of Siraji hapa na hii ni Mwendokasi TV. Nikukumbushe tu kuendelea kuwa hapa kwa update zaidi, na ni simple kwa kubonyeza alama ya subscribe, maandishi meusi hapo mkono wako wa kulia, lakini pia kunoka alama ya kengele kuhakikisha unapata updates on time kutokea hapa kwenye device yako. Na nikupitishe kidogo kwenye michezo ambayo kiukweli ni taarifa imekuwa ikiongelewa sana katika mitandao ya kijamii, lakini mashabiki ya sasa nguli wa klabu ya Simba wamekuwa wakiponda na kutokubaliana na namna ambavyo wengi wao hupata taarifa hii. Hii ni kwa sababu ya namna ambavyo klabu ya Simba imetumia usajili wa dirisha kubwa kusajili baadhi ya wachezaji kwa maana ya mwaka 2022, 2023 katika kuhakikisha kikosi chao kuwa bora katika mashindano makubwa ya Champions kwa maana ya kombe la klabu bingwa Afrika, lakini pia ligi ya ndani kwa maana ya NBC Premier League na makombe kadha wa kadha ya ndani kwa maana FA, Azam Federation Cup, lakini pia Mapinduzi na mengineyo ambayo klabu ya Simba kama klabu kubwa inapaswa kushiriki. So rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji ameweza kuzungumzia namna ambavyo ameshangazwa na usajili ambao umefanywa. Na hii ni kutokana na taarifa ambayo imepatikana katika interview yake aliyofanya katika moja ya kituo cha habari media kubwa fulani hivi. Lakini pia aliweza kuhojiwa kwamba kumekuwa na taarifa kuwa kwenye usajili Mo ametoa kiasi fulani, lakini mchezaji anayesajiliwa sio wa kiwango hicho. Na majibu ambayo aliweza kujibu Mo Dewji akasema kwamba mwaka jana niliwapa Simba bilioni 1.5, hapa anazungumzia milioni 1,500, na akasema kwamba ya usajili, lakini lazima tuelewe wana Simba na wana michezo waelewe kila mtu ana fani yake. Mimi ni mfanyabiashara, sio scout. Tuna wataalamu ndani ya Simba ambao wao wakihitaji pesa mimi huwa nawapa hizo pesa, lakini makosa tayari yametokea. Nasikia mambo kama haya yapo, lakini mimi sina evidence. So rais wa heshima Mo aliweza kueleza kwa maana ya mwekezaji na rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zikienea katika mitandao ya kijamii kwamba fedha ambazo anazitoa haziendani na thamani ya wachezaji ambao wamekuwa wakinunuliwa. Kwa hiyo kuna namna hata mwekezaji mwenyewe hapendezi kuona kiwango ambacho wachezaji wanakionyesha katika klabu yake na thamani ambayo ameweza kuitoa kwa maana ya fedha. Kwa ukikompea fedha ambayo imetoa zaidi ya bilioni 1.5, milioni 1000, hapa anazungumzia laki laki nyingi sana ambazo hatuwezi kuzipigia mahesabu hapa, 1000 ambazo hazina idadi, haziendani na thamani ya wachezaji ambao wapo katika klabu ya Simba au wametumika kutokana na fedha hizo ambazo Mo Dewji kama rais wa heshima lakini pia mwekezaji ameweza kuzitoa katika klabu hiyo. Hiyo ni content ama taarifa kutoka kwa rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji kuhusiana na fedha ambazo amezitoa na wachezaji ambao wamenunua. Wewe kama shabiki wa klabu ya Simba lakini kama mwanamichezo una mtizamo gani? Comment section ni sehemu yako ya kutoa mtizamo wako na maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Mimi ni Voice of Siraji, nikusihi tu kubakia hapa kwa taarifa zaidi kwa kubonyeza alama subscribe, maandishi meusi mkono wako wa kulia hapo, lakini pia kunoka alama kengele kwa taarifa zaidi kutokea hapa. I'm sign out mpaka wakati mwingine.